Kubwa katika moyo wa mwanadamu ni tamaa ya kutaka udhibiti wa kila kitu. Asili ya mwanadamu hutaka kudhibiti matokeo, mahusiano, muda, rasilimali, hata maisha yajayo. Mara nyingi watu hutaka Mungu abariki mipango yao badala ya wao kujisalimisha katika mapenzi yake. Lakini nguvu ya kweli ya kiroho haipatikani katika udhibiti wa maisha, bali katika kuyasalimisha maisha, sio nusu, sio kidogo, sio robo, sio theluthi, sio robo tatu, bali kujisalimisha kabisa katika mikono ya Bwana. Haleluya! Yesu akiwa Getsemani akasema, Baba, ikiwa ni mapenzi yako uniondolee kikombe hiki, walakini si mapenzi yako bali mapenzi yako yatendeke. Je, uko tayari kupokea mapenzi ya Mungu katika maisha yako? Je, uko tayari kupokea majibu ya Mungu katika maisha yako? Je, katika maisha yako ni nani anadhibiti maisha yako? Unapoendesha gari, je, utatamani mwingine ashike usukani? Mwachie Yesu atawale. Mwachie Yesu adhibiti. Mwachie Yesu udhibiti wa maisha yako, kwa sababu hata hivyo hakuna mwenye udhibiti wa kila kitu. Hakuna mwenye udhibiti wa kila kitu. Mwache Yesu atawale maisha yako. Jisalimishe. Yote namtolea Yesu, moyo wangu ni wake, yote namtolea Yesu. Acha Bwana atawale. Kujisalimisha kunaleta amani moyoni, kunaleta amani moyoni. Unapojisalimisha kwake, yeye atatenda. Kunaleta amani moyoni. Watu wengi wanaishi na wasiwasi, wasiwasi wa kudumu, kwa sababu wanajaribu kubeba mzigo ambao Mungu peke yake ndio anaweza kuubeba. Ni mara ngapi ambapo tunajitwisha mizigo isiyokuwa na sababu? Na yeye mwenyewe amesema, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Lakini sikiliza hili, kujisalimisha hutuweka katika mwelekeo wa Mungu mwenyewe. Yaani Mungu ana namna yake, anajua kule anakokupeleka, anajua kule anakokupeleka, anajua kule anakokuelekeza, kule anakokupeleka, anaijua kesho yako kuliko wewe unavyoijua. Jiachie mikononi mwake, jiachie katika uongozi wake, jiachie katika maelekezo yake. Utashangaa namna alivyo mwema, utashangaa namna atakavyokubariki, kwa sababu mipango ya Mungu siku zote ni mipango iliyo bora. Lakini pia kujisalimisha kunavunja nguvu za ubinafsi. Wewe tu, wewe tu, wewe tu. Mwachie Mungu atawale katika maisha yako, mwachie Mungu atawale. Hii inanikumbusha zile chorus za zamani tukisema, ewe kijana, moyoni mwako tu mwachie Yesu atawale. Haleluya. Katika kazi zako mwachie Yesu atawale. Ewe mama, moyoni mwako tu mwachie Yesu atawale. Chorus hizi zilitawala miaka ya 90 sana kule. Wahubiri wa zamani ilikuwa hahubiri lazima uweke kibwagizo hicho, ewe kijana, moyoni mwako tu mwachie Yesu atawale. Leo tunaombea mafundi, mafundi wa aina zote, fundi wa viatu, fundi wa kushona, fundi wa kapenta, fundi wa kujenga. Si wewe mwenyewe unajijua ni fundi? Tembea hapa, njoo tukuombee. Wakilisha mafundi wenzako wengi walioko kule nje. Mafundi karibuni. Mafundi. Mafundi. Oh, haleluya. Haleluya. Mafundi wako hapa. Jina la Bwana litukuze. Mafundi hawa ndio wanaotufanya tupendeze. Hawa ndio wanaotufanya tukae vizuri. Hawa ndio wanaotufanya nyumba zetu ziwe bora. Mafundi, Bwana asifiwe. Njoni kwenye ngazi hapa wapendwa. Mafundi, mafundi, mafundi. Wow, mafundi wako hapa safi kabisa na wako smart.
Wako smart kabisa mafundi. Jamani, tunawaambiaje mafundi? Mbona ni kama hamtaki kuwaambia chochote? Jamani, tunasemaje kwa mafundi? Mbona ni kama unasema amina ya nusu nusu, au bado hujaichukua nguo yako kwa fundi? Sema amina iliyojaa hata kule kituoni. Naona watu wanatufuatilia kutoka kule Kibada, kutoka kule Kibada jijini Dar es Salaam, wanatufuatilia watu kutoka kule Singida, kule Dodoma wanatufuatilia, kwenye soko watu wanatufuatilia, watu wanatufuatilia kwenye shule mbalimbali, watu wanatufuatilia. Bwana awabariki sana. Sasa nina neno nani? Mafundi. Mafundi, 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 mna bahati, wokovu umefika nyumbani mwenu, mna bahati. Haleluya. Sasa ndugu zangu mafundi, kwanza jamani, fanyeni kazi za watu kwa wakati. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Yaani moja ya malalamiko ya wateja wenu ni kwamba hamfanyi kazi. Kwa nini? Ndio maana nimeshuka hapa ili niwatazame. Fanyeni kazi za watu kwa nini? Kwa wakati. Msiseme njoo kesho saa 1 alafu wakati haupo. Kwa hiyo fanyeni kwa wakati, alafu sio tu kwa wakati, muifanye kwa ubora. Haleluya, muifanye kwa ubora. Tunawatakia mema, tunawatakia baraka za Bwana, tunawatakia mwaka huu mpate wateja wengi. Ninyi mnawakilisha maelfu na mamilioni ya mafundi walioko kule vituoni, mafundi wa kushona, mafundi wa kujenga. Bwana awabariki sana. Ila msisahau jamani, pia mwalipe wale wasaidizi wenu, wale wasaidizi, masaidia fundi wale, hata kama ni mwanafunzi amekuja pale kujifunza kushona, basi mtoetoe kidogo hata nauli. Haleluya. Kwa sababu mkilipwa pia wanaangalia, alafu unawaambia sina hela. Huna hela wakati unayo hapo mfukoni. Jamani, muwe mnawalipa pia. Alafu mnapolipwa pia mkumbuke kutoa zaka na nini na sadaka. Na hivyo tunawaombea mema, na mwaka huu Bwana atawatendea mema. Wateja watapata hela na nyie mtapata kazi, na watu watapendeza na nyie mtapata. Jamani, haleluya. Ni wangapi wanawabariki mafundi? Haleluya. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru sana kwa sababu hawa mafundi ndio wanaofanya mambo mengi katika jamii zetu. Mafundi wa umeme, mafundi washi, mafundi wa kushona, mafundi seremala. Baba, leo tunawaweka mikononi mwako, wabariki, watendee mema, watendee ushindi, walinde kwenye kazi zao. Wengine kazi zao ni za hatari. Bwana, ninakusihi walinde katika kazi zao. Wengine kazi zao zinahitaji kujitoa mno. Bwana, watunze na utunze afya zao. Bwana, mafundi hawa wanawakilisha mafundi wengi walioko kule vituoni. Baraka zako ziandamane pamoja nao. Ninatambua kuna mafundi wanadai, wana madeni hawajalipwa. Bwana, ninaomba kwa ombi hili, fundi yoyote anayedai fedha zake, Bwana akalipwe. Bwana, sumbua wateja wakose amani mpaka wawalipe mafundi kwa wakati wao, kwa sababu hao mafundi nao wana majukumu. Bariki familia za mafundi, na wale ambao hawajaoa wala kuolewa tunawaombea hivi karibuni wafunge ndoa za utukufu na ndoa za ushindi. Wako mafundi ni wagonjwa, Bwana ukapate kuwaponya. Wako mafundi wana changamoto mbalimbali, changamoto za fedha, changamoto za uchumi, changamoto za kupata kazi. Bwana, kwa ombi hili, kila fundi anayejifungamanisha na madhabahu haya, Bwana kampatie kazi, kampatie tenda, kampatie shughuli, ili kwa kipato hicho aweze kurudisha zaka na sadaka, aweze kubariki wengine, aweze kubariki familia yake, aweze kubariki kila mmoja. Neema yako na baraka zako ziandamane na mafundi wote kwa utukufu wako, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tunawatakia baraka za Bwana. Si mafundi tuwapungie wateja wetu mikono kuliko mahali walipo. Punga mkono, huenda yule unayemdai atakulipa. Haleluya! Bwana awabariki. Usibanduke kwenye skrini yako. Mchungaji Baraka Sadok Butoke anakuja na ujumbe wa tumaini lenye baraka. Bwana awabariki.